Ni leo usiku wa kuamkia tarehe 8 ambapo serikali ya Al Assad imepinduliwa rasmi kule nchini Syria. Ni baada ya waasi wa HTS kupambana vikali na kuingia katika mji wa Damascus na kutoa mji huo, ambapo Rais Al Assad amekimbilia nchini Urusi na hivyo serikali yake kutangazwa rasmi ya kwamba imeanguka. Katika kipindi cha utawala wa Assad mambo yalikuwa ni magumu kidogo, ambapo yalikuwa kama maisha ya kibabe, na baadhi ya maelfu ya watu walikimbia nchi hiyo kutokana na mambo ambayo yalikuwa yanaendelea chini ya Assad. Na baada ya mapinduzi haya, wengi wamesema wanatazama namna ya kuweza kurejea nyumbani baada ya kipindi hicho cha utawala wa Assad kuwa wamekimbia kutokana na mambo mbalimbali. Waasi walipata nguvu zaidi pale walipokuwa wakipata vifaa kutoka katika kila miji na katika kambi za majeshi ya Syria, ambapo walitumia vifaa hivyo na kuweza kusonga mbele kwa haraka, huku baadhi ya wanajeshi wa serikali wakikimbia na kukimbilia Iran, Iraq pamoja na sehemu mbalimbali, ambapo ni kama wengine walimkataa Assad kwamba utawala wake haukuwa mzuri, na wengi raia wameonekana mtaani wakifurahia pamoja na kubomoa mabango na kila kitu chochote ambacho kilionekana kwa chini ya Assad. Ni dhahiri kwamba raia walionekana kutokukubali utawala wa Assad kutokana na baadhi ya raia walio wengi kuweza kuharibu kila bango ambalo lilionekana kuwa na picha ya rais huyo, na kila sanamu ambayo ilikuwa ni picha yake ama ya baba yake ambaye alikuwa ameweka katika maeneo ya nchi hiyo viliharibiwa, huku kila mmoja akishangilia na kufurahi juu ya utawala wake kuanguka. Ni dhahiri kwamba rais huyu hakuwa kipenzi cha wengi, bali alitegemea zaidi ubabe na maamuzi yake katika kuitawala nchi hiyo ya Syria. Sasa utawala wake umekwisha na amekwenda Urusi, ambao ndio walikuwa washirika wake wakubwa pamoja na Iran, lakini walishindwa kumsaidia kutokana na nguvu ambayo waasi waliokuwa nayo, pamoja na kuwa kwamba kingine kilichochangia ni Urusi kuwepo katika vita kule nchini Ukraine, ambako nako ameonekana kuelemewa na vita hiyo kutokana na nguvu kutoka katika mataifa magharibi pamoja na Ulaya, na imekuwa kinyume na matarajio yake Urusi. Ndio maana sasa hivi anazidi kuhitaji msaada wa wanajeshi pamoja na baadhi ya silaha za kisasa kutoka kwa washirika wake, kama tulivyoona akipata msaada wa wanajeshi kutoka nchini Korea Kaskazini pamoja na makundi yale ya kujitolea kama ilivyokuwa kwa Wagner na makundi mengine. Hii ni Julius Mix. Kama kawaida tunaendelea kukumbushana juu ya maisha ya kila siku ya wanadamu, wanyama, sayansi na teknolojia. Wewe ambao huja like ama subscribe, like, share na kucomment ili tuweze kuwa pamoja kila wakati.